Karibu sana, nitumai ya kwamba uko mzima buheri wa afya, na kama vile ambavyo huwa ninasema mara nyingi ni kwamba natumai Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi na zaidi ya yote amekuwa ni mwema katika maisha yako kama vile ambavyo amekuwa ni mwema katika maisha yangu. Na kama unavyojua na kama haujui basi nakueleza ni kwamba makala haya huwa ni makala ambayo kupitia wageni mbalimbali ambao tumekuwa pamoja na wao tumeweza kuona vile ambavyo maisha yanaweza yakabadilika, vile ambavyo Mungu huweza akabadilisha na hali. And of course this is for only those people ambao wana keep on pressing on, kutokufa moyo, kwa sababu they know ya kwamba something good is still gonna happen. And through this makala tumeweza kupata watu ambao walikuwa ni wagonjwa wakaweza kupona. Tumeweza kuona watu ambao walikuwa wamepoteza na matumaini na Mungu akakuja just in an amazing way, na leo hii wakiangalia nyuma wanasema surely God has been faithful. Now, awamu hii mgeni ambaye niko naye, and especially wewe ambao uko shule, mwanafunzi and the young people, ningetaka uweze kutega sikio lako sana. Why? Kwa sababu mgeni wangu anafahamika kama Mathew Aol Nyamlori. Now, Mathew Aol Nyamlori, can you imagine unakwenda primary school, unasoma, unafika class 8, unafanya KCPE, you perform, but because of mambo mambo tu unajipata ya kwamba tena umefanya na mwaka mwingine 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 for 9 years unarudi ukifanya KCPE, unapita, mambo inafanyika, unaingia high school, vitu zinakuwa crazy tena, unajipata umerudi primary school and unakosa kufa moyo. Today as we speak, Nyamlori anaelekea kugraduate, maanake ashamaliza, anasubiri graduation katika chuo kikuu cha Kenyatta. We, there's God in heaven. Bwana Mathew, hey, for all those years.
Yes.
Now, I think story yako hata tutaanza tu na your background a little bit, because now so that we can get to understand how did it go, vile ambavyo umeingia primary school na ni nini hichi ambacho kilikuwa kinakufanya uko shule, uko home, uko shule, uko home, uko secondary, umerudi primary, I mean.
Yeah, na mimi naitwa Mathew Aol Nyamlori.
Yeah.
Nilipitia katika maisha ngumu sana kwa sababu nilitoka katika aila ama jamii fukara. Tulipozaliwa mimi ni mtoto wa tisha
Kwenye home sasa.
kwa familia yetu na tulikuwa watoto 13.
Okay. 13.
13.
Yeah.
So katika hiyo harakati, unajua baba yangu hakuwa na kazi, alikuwa anafanya kazi ya tailoring, saa zingine tunafanya casual labor, tunaenda tunapalilia kwa katika mashamba la watu.
Yes. Yeah. Sasa huko ni wapi?
Ilikuwa huko Ndanai Bomet. Huko ndio nilijipata huko.
Naam.
But ijapokuwa nyumbani ni Nyakach huko side za Kisumu County.
Yes.
But tulikuwa tunaishi pahali inaitwa Kipsimbol.
All right.
Ndanai Division, by then it was Bomet District.
Yeah.
Currently in Bomet County.
Yeah.
Yeah.
So ni ku struggle struggle, kupiga kibarua, kupata pesa kidogo na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, mi nilianza kufanya kibarua nikiwa katika darasa la tatu.
Hey.
Mi ni kwa kuinuka hivi nilijipata kama watu wanatia bidii wanafanya kibarua ndio at least tupate chakula ya jioni, tupate chakula riziki, lazima uende ufanye kazi.
Aha. Yeah. Aha. Yeah. Na saa hii mara yote wakati ambapo unafanya kazi ya vibarua na uko shuleni, and of course sasa si ati unataka, ni vile ambavyo hali inakusukuma ama inakushinikiza kufanya hivi. How are you able to balance between masomo na nini?
Katika hiyo nyakati unajua wazazi bado walikuwa huko.
Yes.
Sasa katika shida ilitokelezea baada ya 1992 intertribal classes multipartyism, introduction of multipartyism, reintroduction of multipartyism election.
Yes. Yeah.
So watu wote wenye wakuwa wanatoka katika hiyo jamii walifukuzwa. So sisi tulibaki, mi na brother yangu mwenye tunafuatana. Mi nilibaki nikiishi na jamaa mwingine, by then alikuwa AP polisi, but nowadays ako chief, ako senior chief ya hiyo area.
Yes. Okay.
So yeye ndiye alituonea huruma akatuchukua tukaanza kuishi sasa. Sasa ilikuwa ni kazi ndio upate riziki tena.
'Cause mumejuana na yeye, so akajua hawa wacha niwachukue.
Hatukujuana, aliona tu vile tumebaki na wazazi wametoroka, ni yeye tu ndiye alikuwa mfanyikazi ya serikali katika hiyo area, akatuhurumia tu, na bibi yake alikuwa amejawa na huruma, akatuchukua tu kama watoto wake.
Ah. Yes.
By then alikuwa na mtoto mdogo mwenye alikuwa I think class 1, but by then nilikuwa class 3 wapo 4.
Yeah. So mmebaki na yeye, ni mtu ambaye hamjakuwa mkijuana, ni afisa wa polisi, lakini ako na utu na moyo wa binadamu.
Aya, alikuwa na utu.
So wazazi hawako.
Wazazi walitoroka wakarudi nyumbani sasa na watoto wengine.
Yeah. Hey, how will you survive now?
Nilikuwa naamka asubuhi na mchana, asubuhi na mapema naenda nakamua ng'ombe. Baada ya kukamua ng'ombe napeleka malisoni ili ipelekwe kwa KCC.
Yes.
So ng'ombe, unajua huko ng'ombe ni wengi, unakamua lazima uamke saa 11 asubuhi hivi ndio.
So you class?
Sasa niko class 4.
Uh-huh. Hey.
Alafu pia lazima ufanye haraka ukimbie shule usichelewe. Nilikuwa naona wenye walienda shuleni angalau walikuwa wanaishi katika maisha ya tofauti na wenye waliacha shule.
Were you bright in school?
I used to be top 3.
Oh.
Nilikuwanga hapo tu top
So licha hizi mashida zote tu, ukiingia ikifika ni exam unapasua kupasua.
3. Nilikuwa napasua.
Yeah. Finally shida shida nini kuhasu hapa kule class 8. Pa.
Nikaingia class 8. Hiyo ilikuwa 1998. Yeah, first time, first attempt.
For the first time. Yeah. Yeah.
Nilifanya mtihani nikapata alama 475, 700.
Out of yeah.
Nikaalikwa ni join Kabianga High School, shule ya upili wa Kabianga huko Kericho.
Uh-huh. Yeah.
But nilijua singeweza hiyo karo. I think sidhani kama niliendea hata barua kuchukua barua. Hapo ndio my aunt, sister ya mamangu alinieleza niende nirudie huko Rongo, angalau nijaribu scholarship ya Starehe kama naweza enda Starehe.
Aha. Yes.
Nikaenda huko Rongo kurudia sasa 1999.
Uh-huh. Na sisi tulikuwa umefail.
Sikuwa nimefail.
Lakini you are sure fees haiwezi patikana. Yeah.
Nilirudia huko nikafanya, nikapata alama 500, ilikuwa over 500. Nikaitwa Kanga High School.
Aha.
Saa kulikuwa na the hand to my mom.
Yes.
Pia yeye pia alikuwa mwalimu huko Rongo. Akajitolea kunisaidia niingie Kanga. Nikaingia Kanga, akalipa hiyo ya form 1. Kufika to form 2 akaacha. Ikabidi niache shule sasa. That one ilikuwa 2001 sasa.
Hey. Yeah.
So 2001 term 2 niliacha Kanga.
Uh-huh.
2002 because nilikuwa nimerudia na nilikuwa nimeona at least naweza, kwa akili Mungu alinipewa kipawa cha masomo, nikaona pana siwezi acha shule.
Yeah. Yeah.
Nikarudia primary, Kitere primary. That hiyo ilikuwa ya nne sasa.
We.
Sasa nikaenda Kitere, nilikuwa naishi katika kibanda fulani ndani ya shule.
Yeah. Oh.
Mchana naenda na ndani ya miwa nakula miwa na mapera. Jioni na kunywa strong tea, na kulikuwa na kamandasi ilikuwa inaitwa kangumu.
Uh-huh.
So ilifikapo weekend I used to go to Rongo, trek to from Kitere to Rongo, naenda natafuta mjengo, nafanya for 2 days, narudi shuleni nasoma.
Uh-huh. Hey. Hichi kibanda cha shule nani amekupea? Amekuruhusu ukae hapo?
Mwalimu mkuu.
So wewe ndio unajishughulikia?
Haya nilikuwa najishughulikia.
Hiyo ndio nyumba yako.
Hiyo ndio nyumba yangu.
So una trek unaenda mjei.
Yeah.
Yeah, and then you come back. Yes.
Weekdays niko shuleni nasoma.
Again ukafanya tena KCPE tena mara ingine.
And nikapata alama 400, 387.
Yes.
Nikaitwa shule ya upili ya Rapogi. Hiyo sasa ilikuwa ya out of 500, imetoka 700.
Yes.
Sikuenda Rapogi. 2003 pia si hakukuwa na karo.
Wewe kwenda kwa nini?
2003 nikaenda Sony Sugar, nikapata Mr. Juang Alois akaniruhusu kurudia shule yake huko Sony Sugar Primary.
Akaninunulia uniform ya primary, nikasoma, nikafanya, nikapata alama 399, 399.
Yes. Out of 500, that is.
Nikaitwa Rapogi, sikuenda. Haya mambo yakaenda hivyo, nikapata kulikuwa na jamaa alikuwa na academy Rangwe, ilikuwa inaitwa Rangwe Junior Academy.
Yeah. Yeah.
Aliposikia stori zangu alinialika niende nirudie huko kwa shule yake.
Hey, are you not giving up?
Hiyo ni 2004. Singekuwa na give up because huyu aunt wangu mwenye alijaribu kunilipia karo alinitesa sana. So niliona ananitesa because kwetu tuko chini, hatuna chochote, na yeye anajiona ako juu, anaishi kwa nyumba permanent, ako na magari.
Yes. Yeah.
So mi nilikuwa nataka nimwambia even me I'm capable of completing education.
Okay.
Juu alinitesa sana, nilipitia mateso sana.
So that was the force that was driving you towards nitarudia tu. Yeah. So ukarudi tena.
Nikarudi nikapata alama 434
Sasa which year is that?
2004. So 2005
Hey, 2004 na tunakuja mpaka 2011. Guy.
nikaitwa Maseno School, nikaenda Maseno School second term. So Maseno School nilienda bila karo, nililipa tu 7000 yenye nilifanya naye kibarua, nikapewa uniform, nikakaa Maseno kwa form 1 to 5, form 2 to 6. Ikabidi niache tena juu ya karo.
Ah, yeah. Hakuna mtu anakuhurumia.
2007. Hakuna, nilienda hata before niache, nilienda hata kwa MP yangu. Nilitembelea kwake mara mingi, hakunisaidia.
Yeah.
Alikuwa na promise tu na inaenda hivyo. So nikaamua hapana, hii shida ni yangu.
Yeah. Na hii yenye unaenda form 1 na form 2 una perform vizuri?
Nikaingilia mjengo. Hey, I used to be in top 20 overall. Nilikuwa na perform vizuri.
Kai.
Yote nilikuwa na perform vizuri. Ni karo tu, na unajua katika hiyo nyakati sijui ni nini ilikuwa inafanya walimu wakuu. Hata ukimwendea umuelezie nini, haoni mzigo mkubwa.
Haoni mzigo mkubwa. So anakwambia tu enda.
Yeah.
So ehe tena pu.
Nikakuja hapa Nairobi 2007 sasa, nilikuwa natafuta ajira, nilikuwa nafanya mjengo katika kubeba hii mawe kupeleka third floor, fourth floor.
We.
So unajua unatembea kutoka hapa Dandora phase 5 mpaka huko Pembe Millers. Kufika huko unafanya kazi, unalipwa 200. Hii 200 fare sasa unapata imeaika, umelipa fare 70 nini, itabaki utapata umekula yote, unabaki na chochote.
Na unakaa na nani?
Nilikuwa na saa zingine nakaa na rafiki, saa zingine nakaa na kasini yangu. Nikaamua hapana, hii si kazi.
Yes.
So this is what I have been waiting for. No, I'm going back to school. Nikarudi Oyugis, Agoro Sare Primary. Karudia nikapata 397, nikaitwa Maranda.
What?
Sikuenda Maranda.
Because of the same problem.
Same problem.
No money.
Nikateseka, that is 209.
Ooh.
Kafanya mtihani nikapata alama 400, nikaitwa Kapsabet Boys. 2010 Bishop wa Miracle and Ministry Okota Ngiro akaniweka shule yake hapo Kosele, nikapata alama 400, nikaitwa Maranda, sikuenda. Sasa eventually 2011 nikaamua sasa kwenda kwa day school, remote primary school huko pahali inaitwa Renga Oriri Primary.
Yeah.
Nikafanya nikapata alama 401, nikaitwa Nairobi School.
Hii time yote una struggle hivi. Mnaongeaga na wazazi?
Yeah, wazazi nilikuwa nawaona tu hapo December kidogo, na unajua sikutaka, I never wanted to stress them because I know they can the situation.
You knew their situation.
Unajua sisi tuliishi kwa nyumba ya nyasi hadi hapa 209 hapo. Ndio lawyer fulani aliamua kujengea baba yangu nyumba ya mabati.
Yeah. Yeah. So 2011 umejaribu tena tena tena.
209. 2011 ndio sasa nilipata wafadhili wa Equity Wings to Fly, wakanileta Nairobi School.
Yeah. Yeah.
Sasa 2012, 2013, 2014, 15 nikafanya KCSE, nikapata B plus 71 points, nikaalikwa Kenyatta University.
Sasa form 4 ulimaliza na miaka ngapi? Kama umekaa hiyo primo hiyo for all that.
Form 4 nilimaliza 2015.
Uko na miaka kama ngapi saa hizo ukimaliza form 4?
Ilikuwa karibu 30 something. Around 33 there.
Now, because I know ya kwamba hata wakati ambapo sasa unakuja kumaliza class 8, of course umri wako umekwenda, umekuwa mwanaume. Ndevu nini. I mean, wanafunzi hao wengine they didn't used to mock you.
Wanafunzi walikuwa wananiheshimu kwa sababu nilikuwa nawashinda na umbali sana. Nilikuwa nawashinda na marks mpaka nyingi sana, alama nyingi sana.
Ehe. Ehe.
So hao walikuwa wananiheshimu.
Yeah.
So ungesema sasa wana vijiji, hiyo wana vitongoji ndio.
Kule ambako ulikuwa unaishi. Hebu tell us about them.
Maybe mtu akikuambia anakutusi na hajui chenye unapitia, si unanyamaza tu. Juu ni wewe peke yako ndio unajua pahali viatu inakufinyilia.
Yes.
Yeye haelewi, so hakuna haja ya kubishana naye.
Yeah. Yes.
Yeah, those were there, but I couldn't talk to them.
Yeah. Do you remember any instance probably labda mtu alitumia aliku insult verbally?
Many a times, I was insulted even with the pastors. Even one time tulikuwa tunachinja kwa convention, Oyugis, not Oyugis, Sony Sugar.
Yeah.
And somebody who is a teacher and a youth pastor told me, you bwana, stop pretending here. Ati bado mnasoma, ati wewe unasoma, unasoma. No, the best job you will do if not mortuary attendant is to be a butcher. We chinja huko, enda mkomba. Yeye ni mwalimu bwana na ameokoka.
Ukuwe mortuary attendant ama ukuwe mtu wa buche, lakini mambo ya masomo achana nayo. And these insults from these people. Huku unajiangalia unasema, enyewe it's crazy. Can I just give up?
Haikuwa inanistua because I was seeing that hata huyu jamaa sasa ni mtu wa P1 na mi am capable of going above P1.
Ananiambia nini?
Sasa aache kunitusi tu. Though sikuwa ninamjibu.
God comes through for you.
Through Equity Group Foundation.
Then yes, chua ndo wewe huyo umeingia Kenyatta University. Did you even believe it?
No, my belief haikukuja hata hii nyakati ya kwenda tu kuapply. Nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nasema hata kama inakaa ikae, but kama itakaa, make sure that wenye waliniharibia maisha I'll be with them, sitawawacha. But nikifaulu kupata masomo ni sawa, nitawasamehe. So by then I was at the verge of losing hope.
Now finally when you saw yourself reporting to university, I mean, and ulikuwa umeangalia situations kama venye unasema kwamba ulikuwa unafika mahali unasema I'll just ikipita ipite, ikikaa ikae, I've tried my level best, it's like it's not coming through. Then at the verge of you giving up, God shows up and you see yourself now you are reporting to campus. How did you feel?
Well, it was a jovial moment, by the way, because you know what I know, God has a plan for everyone, and what God purpose for you, hakuna mwenye ataitoa, hakuna.
Yes. Maze.
I knew very well, and I knew very well I am destined to greatness, despite the fact that wengine walijaribu kunizuia, but mi nilijua nikipata breakthrough, it will the end.
Yeah. Yeah. And now you release them. Ukafeel sasa your heart is at peace. And na ukajua sasa ya kwamba for sure, uko na backing ya God mwenyewe because amekuleta all through na amekuwa na wewe. What about your parents wakati ambapo walisikia kwamba finally, finally our son?
They were very happy because my father used to be my mentor, because he used to tell me not to retaliate. Despite the fact that whenever you are learning, when you are hate, some people do love.
Yeah.
So whenever they are loving at you, they are blessing you. Those are blessings.
Yeah.
Take them as blessings.
Yes. Yes.
Yes, and I took them as blessings.
Yeah. During this struggling moment, did you used to pray?
In fact, what made me, and in fact, what made me to persevere most was I used to listen to gospel music.
Uh-huh.
You know, when somebody is stressed enough, the only thing yenye inaweza kupea ufariji ni gospel music, soft one, soft gospel music, especially from Mary Atieno.
Yeah. Yeah.
I used to listen to Mary Atieno songs. Damu ya Yesu.
Yes.
Hii kuhusu jina la Yesu. Jina la Yesu linayo.
It used to, wanga ilikuwa inanifariji sana nikiwa katika ile uchungu.
So those songs used to minister to you.
Minister to me, even the one for Angela Chibalonza.
Which song?
Angela Chibalonza, Angalia Baba. I had a small radio. It used to help me a lot. It helps me.
Yeah.
Anyway, I used to tune in gospel radio full time.
Yes. The preachings, the motivational and
Motivation. One time I had some people in our gospel station. They used to say, there is no limit in education. There is no age limit in education. No age limit at all. For so long as you still have potential, you go back to school. Because they gave even the testimony of Professor Koski, who started class 1 at the age of 20, 22 years, and he became a professor.
yeah. Yes.
So there is no age limit in learning.
Yeah.
Ilikuwa inanipea changamoto sana.
So ulikuwa unajua hata kama nitafikisha wapi, hii lazima nitafikisha.
Wapi? Yeah. Yes.
And finally here you are. Guy, after all those years, now ushamaliza, you are waiting for graduation. When you look back and you have seen how your life has been, what do you normally tell God?
I always thank God because I know there is an orphan somewhere waiting for me to support.
Yes.
There is a needy person somewhere. There is a widow somewhere waiting for my assistance.
Yes.
I know when God will open the way and I love a good permanent job of which I can also give back to the community, they will also smile.
Yes.
And God will see that really we protected you and you are building our kingdom.
Yes. Yes.
Yes.
So you made that decision ya kusema ya kwamba mimi nikisoma kabisa na nimalize shule nipate kazi, I'll also be msaada kwa mtu mwingine ambaye amestruggle, hata kama ni zaidi yangu ama kidogo kuniliko, kulingana na kile ambacho nimeona.
Yeah, unajua mtu akistruggle si kupenda kwake.
Yes.
People used to blame me. And haikuwa kupenda kwangu. Mimi nilijipata katika hiyo hali.
Yeah. Yeah.
Nilizaliwa katika jamii fukara na nilikuwa na kiu ya kusoma.
Yeah. Yes.
Na wengi walicheka, hata walimu nini wenye nilitembelea, wengi walicheka badala ya kunisaidia.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Kuna nyakati niliweka hata kwa ofa na nilikuwa napasua kuni. Huyu alinidanganya ati kijana wake ako UK atanilipia karo, niache tu ati nitasaidika. Only to realize later alikuwa ananitumia tu.
Hey. Ah, la, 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 la.
Wengi walinitesa, yes, but I don't want, sitaki mtu mwingine ateseke.
Yes.
Mtu akiteseka sio kupenda kwake.
Yes.
Ukiwa na manguo kama hizi 20 ama 50, utavaa moja at a time.
Aha. Yeah. Aha.
And put on one at a time.
Yes. Hujavaa trouser 4 na shati 10.
Sijavaa trouser nne na ziko. Hizo zingine iko huko, inaweza kaa hata iharibike before nivae.
That is true.
Mbona nikae nayo na kuna mtu mwenye hana hata moja ya kwenda naye kanisani na anahitaji.
Na nahitaji
Umeweka vyakula kwa fridge, zinaharibikia huko.
zinaharibikia huko. Yeah.
Kuna mtu juu mara nyingi mimi nililala njaa.
Yes.
Mara nyingi nililala njaa.
So you know what it means.
Yeah. Mara nyingi nililala njaa. Na najua kuna wenye walijua nalala njaa na hawakuweza hata kunipea maji ya kunywa.
Kasema si ni mtu mzima ajipange na huko.
Na unajua Mungu anaye, nilikuwa na kiu na hukunipea maji ya kunywa. Nilikuwa na njaa hukunipea chakula. Sikuwa na mavazi hukunivalisha.
I was in prison, you never came to see me.
Yes, that is it. Huh? I've been a member of a church, let me just say, to release them.
Please do. Yes.
A church, when I was joining Maseno, this church could do a pre-wedding party to raise 300,000 for the wedding. And what was needed per year in Maseno to pay for me school fees was only 34,000 per year. So 34 times 3 is less than 140 to complete Form 4. And they knew my problem and they never chip in to support.
Lakini hiyo haingepatikana. Yes.
And they are going to heaven. That is the same church I got somebody who told me the best job I'll do is to be a mortuary attendant or a butcher, a teacher by profession.
But nowadays, do you have any grudge against them?
I don't have any grudge against them. They see me online because we are friends in Facebook. They see me, they see my story and what.
Yeah. Yeah.
And I know they are shying off even to congratulate me. They are the only people who have never congratulated me because they realize what they did, what they was doing.
Yeah, yeah. Yeah. Yes.
I couldn't tell them, but you know, you can't force somebody to support you.
Yes. Yes. It is not just about praying. We also need to tell God to give us wisdom and understanding.
Definitely.
Definitely.
And love, pure love, yo.
You know when you help me in the church, it doesn't mean that you will be inviting people to help in the church.
Hypocrisy is bad.
It's bad. I have seen it.
You know. Yes. You have experienced it. It is not something that you had. It is something that happened to you.
It happened to me.
But now here you are waiting for your graduation. And I know also, your parents waiting for this big day. You know, what ukiangalia nyuma, what would you tell God, honestly?
I thank God for whatever He has done to me. God gave me the heart to persevere and the heart not to retaliate, because I've gone through a lot.
Yes. Now, I want you to address that individual ambaye anatazama this program, yeah? Na labda amefikia hali kama hiyo yenye anafeel ya kwamba it's like everyone is against me, everyone doesn't want me to prosper. Na mimi nikiangalia pale mbele naona kuna mwangaza. Labda hata sasa tunaongea hivi kuna mtu mwenye amenunua poison. Anasubiri hii nini ikiisha ajue kama ni kuend ata end life yake. You know, looking at that camera, can you address that individual mwenye I feel so low because unaona ya kwamba it's like it's impossible and you have been there and today you are here?
Oh, chenye naweza ambia the person who is almost losing of nothing is impossible with God.
Yes.
For nothing is impossible with God.
Amen.
Abraham, when he welcomed the angel of God, he was told, next year. By then, Sarah had passed menopause. Next year, a time like this, a season like this, you are going to have a baby boy. Jabez was born in pain, and the prayer of Jabez, asking God to expand his territory. Pick the prayer of Jabez and know very well that there will be a wonderful victory.
Amen.
Siku yenye utashinda hiyo, utashinda milele. Don't never give up, never lose hope.
Yes. Yes.
Those who are having mental illness due to corona, coronavirus has affected many families, has affected many people who were employed.
Yeah. Yes, yes.
But when you trust upon the Lord, God is going to open your destiny, open the doors, give you knowledge and give you wisdom, give you expand your business and give you a new job.
Amen. Yeah. Yes. Amen.
And you will thank God and you will bless the kingdom of God later when you are singing Hosanna, Hosanna.
Yes. Yes.
Never shall you despair in life. I completed my degree at 37 years old.
Uh-huh.
I will never regret completing that. I took 22 years old being in primary, struggling, repeating, going to secondary, coming back to primary.
Maze?
People laughed at me, but God kept me. God gave me the heart to persevere.
Yeah.
And finally, I'm now ready to graduate in Kenyatta University.
Wow.
And I know God will still open the door to get a good job to support his kingdom.
Amen. Amen. Amen.
May God bless you abundantly.
Wow. So God is real. According to you, God is so real, like you have seen him.
God is so real. Yeah, he had been my friend because even my relative, no one was with me.
Now, your mom is also waiting for your graduation.
Yes, she's eagerly waiting, but by the way, my mom lost her sight when I was in Form 2 in the year 2013.
Yeah, yeah. Oh.
And I think it really affected me because by then now I had to look for how to give somebody some money to take care of her at home.
Ah, yeah. Because now she needs help.
She needs somebody there to guide her.
What happened?
After Form 4, I took her to Sabatia with some few amount I got and Kikuyu Eyes Hospital.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay. Yeah.
Then I was told that she had high blood pressure by then.
Mm-hmm.
So to manage pressure, and then afterwards she can be taken back to go and operated to remove the cataract.
Okay.
So I'm trusting God if I'll get something, a job or some money sooner.
Yeah. Yeah. Yeah.
I look for an eye specialist to see if she can be operated to regain.
Yeah. Did the doctors assure you ya kwamba it's something that can be rectified?
Yes, it is something because it's something which happened at her old age when she's almost 70.
Uh-huh. Yeah. So sahi she can't see kabisa kabisa.
She can't see. By then, sometimes she used to see when there is no sunshine.
Mm-hmm, mm-hmm.
But nowadays, she can't see even when there is no sunshine.
Okay. Lakini madaktari wamesema ya kwamba ni tatizo ambalo linaweza likasuluhishwa. Now how much is needed for that maybe to go through?
When I went to Kikuyu in 2016, it was around 100 to 150.
Mm-hmm.
When I went to Kisii, the same, there was some specialist, white people from US, I think.
Okay. Mm-hmm.
So they needed some amount. By then I didn't have that money.
Yes. And for now you're trusting God ya kwamba there will be a breakthrough, you'll find some money alafu mpeleke hospitali.
Definitely.
Yeah. Mpenzi mtazamaji, I don't know what you can say about this guy, this wonderful discussion here. Can you imagine kusoma hiyo miaka yote, unaingia high school, tena unajipata primary school for all those years. Inafika mpaka na mahali mpaka watu wanakumock. Actually mmoja anakuambia wewe kitu ambacho unaweza ukafanya wewe tu unless ufanye tu kazi mocha ama tu ukuwe mtu wa kufanya tu kazi hivi hivi na huko, na tuseme wale ambao hatunafanya kazi kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti tunawachukia, lakini ni vile ambavyo huyu ambaye anakuambia hivi anaisema kwa dharau, lakini naye Mungu anakuangalia hivi na akajua, ukajua ni nani unaambia hivyo, hata uwezi ukafungua huo mdomo wako. Na vile ambavyo tunamuona Bwana Mathew hapa ya kwamba ashamaliza masomo yake na anasubiri graduation, kufuzu. Nani mwingine kama Mungu wetu? Na amesema ya kwamba wote ambao walimpitishia katika mambo magumu wakamfanya mpaka akahisi moyo wake umeinama, aliwaachilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu aligundua kuna rafiki wa karibu zaidi, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai juu mbinguni. Lakini kingine ambacho nimekipata ni kwamba sisi ambao tunawajiita wa Kristo tunafaa kuambia Mungu atupe na hekima na atupe pia na kuelewa. Tusiwe tunapapatika maneno tu ovyo ovyo bila kujua kwamba huyu mtu ambaye unamuona katika hali ambayo anapitia, nini hichi ambacho kimemweka pale. Oh, may God give us wisdom.